Wako serious kwenye hili na tunatoka kwenye ile kauli ya kwamba uwanja ulikuwa kwenye laptop, sasa unaenda kuwa rasmi na watu wakaanza kushuhudia sasa ile ahadi ya engineer ambayo aliahidi kwamba atajenga uwanja.
Yes, kwanza niwapongeze. Ni hatua kubwa sana wamefikia, kwa sababu sio kitu kirahisi. Unachukua viongozi mbalimbali wa serikali, taasisi mbalimbali kwenda kuweka sehemu moja alafu kuambia kwamba mimi nataka nifanye jambo kama hii. Kwa hiyo siwadai kwenye lile. Lakini kikubwa zaidi kilichonivutia ni 50 kwa 50.
50 kwa 50. Imekuwa gumzo sana. Wewe unaionaje hii 50 kwa 50 kwako, mnaiweka kwenye mtazamo upi?
Kwangu mimi 50 kwa 50 itatusaidia sisi kama Yanga. Itatusaidia. Moja, itatupunguzia matumizi ya pesa kwenda kutumia sehemu nyingine. Mfano kwenye kiwanja cha mazoezi itatusaidia sana. Lakini mashaka yangu mimi niseme hata na hasira na timu zao.
Yapi mashaka yako kwenye hili sasa?
Watu wana hasira na timu zao. Yusufu, 50 kwa 50 ni nzuri brother. Ni nzuri kwa sababu duniani kote tumeona hakuna tajiri ambaye ameinvest kwenye club alafu akaweka usawa. Yaani kwamba ikitokea shilingi 100 wewe utachukua 50, mimi nitachukua 50. Lakini tunaweza tukauliza maswali ambayo pengine yasiwe na faida kwa sababu uwanja ndio unajengwa. 50 kwa 50 tumeshakubaliana kwamba tajiri anachukua 50 na sisi kama klabu tunachukua 50. Swali, itakuwaje siku ambayo sisi kama klabu tukiamua leo tumechokana na tajiri?
Nataka tajiri mwingine. Hapo ndo maswali ya watu yalipo. Swali
Tumekaa na tajiri? Yes, tumeona kwamba tajiri tumeishi naye miaka mingi. Lakini sasa lengo letu sisi tunataka kubadilisha na tajiri, tunafanyaje? Lakini pia tulipaswa kujua ama kufahamishwa uhusiano ule wa tajiri na klabu upo kwa muda gani. Ni vema pia tungefahamishwa. Lakini ikitokea tumejenga uwanja umeshakamilika, uwanja umeharibika, sisi kama klabu tunahusikaje? Sababu sisi vyanzo vyetu vya pesa ni kutegemea wanachama, na wanachama wetu sisi tunawajua, mashabiki wetu tunawajua, tunaweza tukaweka pale mashabiki 20,000, lakini mashabiki wakaingia 2,000. Unaweza kumwekea shabiki kiingilio 10,000 na bado akaendelea kulalamika. Sasa uwanja umebomoka, sisi vyanzo vyetu vya mapato ni kidogo, inatakikana bilioni 1. Klabu itakuwa ina uwezo wa kutoa milioni 50 na tajiri anayo nafasi. Je, klabu itakuwa na nafasi hiyo?
Mtachanga wanachanga.
Tuendelee kuchanga?
Dossa, kwenye hilo hilo watu wanasema hizi ni kama drama, wakirejelea miaka kama 7 iliyopita waliwahi kuona pale Jangwani pana tifuliwa tifuliwa kuonesha kwamba uwanja unataka kujengwa ila haukujengwa.
Yusufu, yes.
Je, na hizi za mwaka huu ni drama au mwaka huu kuna kitu kitatokea?
Kizingatia tunaelekea kwenye uchaguzi.
Mimi lengo langu ni uwanja. Na mimi niwaambie, JD aliwahi kuimba wimbo wake siku hazigandi. Miezi 18 sio mbali. Ni karibu mno. Mimi kwa nia yangu ya dhati kabisa naendelea kuombea njema afya wale viongozi, akiwemo Hersi, akiwemo na GSM. Miezi 18 ni michache mno, hususan ikiwa umetarget jambo lako kubwa. Kwa hiyo majibu kama haya, kama itakuwa ni propaganda, kama ni siasa, mimi nadhani tutoe muda. Muda ukifika tutakuja kulijibu. Lakini kuhusiana na swala la kiuchaguzi, uchaguzi upo kweli. Nani anaweza kumng'oa Hersi? Hata bila huu uwanja, nani anaweza kumng'oa? Jibu ni hapana. Mimi nafikiri tustiki kwenye mambo ambayo yamejadiliwa jana, ambayo yatakuwa ni faida kwa klabu, vile vile pia itakuwa na faida kwa mwekezaji.
Uwanja ule jana tumeuona una mambo mengi ndani yake. Uwanja utakuwa una hoteli. Uwanja utakuwa na sehemu za biashara mbalimbali, si ndio?
Medicine pia.
Kila kitu. Nani muhusika kwenye haya mambo? Si kuna hoteli? Hoteli hii Yanga itachukua 50%, vile vile na tajiri pia atachukua 50%. Haya ndo maswali sisi tunapaswa kufanyaje? Tuyaulize, tuyajue. Unaona vizuri? Kuna mambo mengi. Kuna maduka, klabu itanufaika vipi? Eh? Kuna sosi mbalimbali za mapato mule. Klabu, je, tutaendelea kugawana 50 kwa 50 au tajiri tunamwacha kwenye ile 50 yake huku kwingine atatuachia? Haya ndo maswali nyinyi mnatakiwa mtufikishie kule tujibiwe. Lakini mambo mengine mengine haya mimi nitashindwa kuwajibu kwa sababu muda bado haujafika, Yusuf. Yes.
Sawa, tukibaki hapo hapo. Jana ilionekana pia kuna video inasambaa sana ikizidi kuzua taharuki. Wewe na Godi Yanga inaonekana mlikuwa kwenye sintofahamu, hali ambayo ilipelekea kuonekana kama mnapigana. Kuna ukweli wowote kwenye hili ama ilikuwa ni propaganda?
Tulionekana tunapigana au ilionekana kwamba mimi nazongwa? Ha?
Lakini kwenye harakati za kupigana si lazima ujitetee.
Mimi nimeweka mikono yangu chini. Mimi nilimshika mtu. Jambo lile Yusufu limetokea mbele ya taasisi ya Yanga. Na jambo lile lipo kwenye taasisi nyingine. Kwa hiyo kila taasisi inafanya kazi kwa muda wake. Muda ukifika majibu haya ya maswali yako nitaja nitakupa. Lakini kwa sasa jambo hilo lipo kwenye taasisi nyingine na inaendelea kufanywa kazi.
Lakini vipi ulipigwa na hali yako ipoje sasa ndugu yangu?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilipitia changamoto kidogo, lakini mwisho wa siku nikawa niko sawa. Na kwa sasa nipo sawa kama vile unavyoniona. Lakini jambo hilo ilikuwaje nini? Jambo lipo ndani ya taasisi mbili tofauti. Kwa hiyo tuliache kwanza.
Kwa maana tayari viongozi wa Yanga wameshaliingilia na kuangalia namna gani ya kulitatua.
Nimezungumzia hususan kwa taasisi nyingine. Yes, kwa taasisi nyingine.
Kwa maana masuala ya kiserikali sasa.
Kwa taasisi nyingine.
Taasisi gani hiyo Dossa?
Taasisi nyingine. Zipo taasisi nyingi. Kuna taasisi ya kiusalama, kuna taasisi ya kiulinzi, zote zipo. Zinaendelea kuchunguza, mwisho wa siku majibu utapata.
Lakini matukio kama haya yanakuwa na faida gani kwa nyie mashabiki?
Matokeo kama yale. Mpira ni hisia. Na kwenye mpira kila mtu ana hisia yake. Inawezekana kuna mtu akalipokea tofauti na kuna mtu akalichukulia tofauti. Lakini binafsi mimi sikuwa na changamoto yoyote na mtu ambaye anahisi kwamba nina